Shukuru kwa kuja kusikiliza wananchi jimbo la Mwanza, na umefanya vizuri kuja kusikiliza kero, kwa sababu Mheshimiwa Rais wanamletea futui, wanamwambia ni mbuzi, kumbe sio mbuzi, ni kondoo. Sasa mimi nina shida nne mbele yako. Shida yangu ya kwanza inahusu kuhusu haki zetu watu wenye ualbino. Serikali inasema inatoa fedha kuwagharamikia watu wenye ualbino kuwanunulia mafuta ya ngozi, lakini unakwenda kufuatilia na kuambia nenda kwa mkurugenzi ndio ana fedha zenu. Kenda kwa mkurugenzi anakuambia nenda ustawi wa jamii. Sasa mimi nakaa najiuliza, hivi serikali haiwezi kufikiria kwamba kwa nini fedha za watu wenye ualbino tuzipeleke kwa watu wengine? Sasa nimekwenda kugundua kumbe wale maafisa ustawi wa jamii wao zile wanakata, wanaporudi wanazunguka nyuma ndio kwenye mataasisi wanaomba mafuta yale.
Haya, kuna afisa maendeleo ya jamii hapa wilaya ya Nyamagana? Yupo?
Na shida nne, sasa hii ni shida moja.
Wewe unataka utatuzi, unataka kusema shida? Unajua unataka kusimulia tatizo au unataka majibu?
Yaani ni kwamba mimi nilikuwa nakiomba kwa serikali kwamba Mheshimiwa Rais, kama ni zile fedha
Mzee, ngoja basi kwanza. Tunataka mtu uliyemtaja atupe majibu.
Haya.
Inawezekana umemtaja hahusiki.
Mheshimiwa na huku jamani.
Kuna maafisa maendeleo ya jamii hapa? Jamani, watumishi wametukimbia nini? Leleni yakwa. Batupela. Mheshimiwa Makala, nakuomba kakaangu.
Mheshimiwa, miradi Misungwi tafadhali kwa.
CCM oye! Nimegundua hivi hapa hata tukisema tunasikiliza hapana tutawasha taa. Kwa mfano nikisema tutafute mmoja wa mwisho atakuwa nani? Kwa mfano
Barabara ya Misungwi mheshimiwa, mbaya.
Halo?
Mheshimiwa Makonda.
Naomba tusikize kidogo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu cha mtawala. Haya, kuna mradi wa Mto Milongo, nani anahusika nao? Mkurugenzi, mradi wa Mto Milongo.
Mradi wa Mto Milongo.
Na simeshauliza au
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa, tunapita kwa shida. Hamna chakula hiyo Misungwi.
Ndugu wananchi, kwa upande wa Mto Milongo, naomba msiwe na wasiwasi yoyote. Tayari Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mradi wa TACTIC ametuletea miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa barabara kama alivyosema katibu wa siasa na uenezi, na mradi wa pili tunajenga Mto Milongo wote wote kabisa, kutengeneza kuanzia kule Ilemela mpaka Nyamagana, na mradi wa tatu utakuwa ni ujenzi wa soko kubwa la kisasa kwa ajili ya wauza samaki katika jiji letu la Mwanza. Kwa hiyo kaeni mkao wa kutulia, swala la Mto Milongo unakwenda kujengwa wakati wowote, muda wake ukifika, mkandarasi atatangazwa na kazi itaanza mara moja.